Hassan Mwakinyo ameweza ku take headlines, mmoja kati ya mabondia wakubwa sana kutokea nchini Tanzania ambao wamefanya makubwa tayari na wanaendelea kufanya makubwa. Oktoba ya mwezi wa 11 2024, tarehe ya 16 ambapo anaenda kushuka dimbani na kuweza kugombania mkanda mwingine mkubwa sana. Lakini pia Mwakinyo ambaye ameweza kuteka headlines mara baada ya kuzungumza vijembe kupitia mtandao wake wa Instagram. Moja kwa moja ni dongo la mpinzani wake wa karibu kabisa, namzungumzia Twaha Kiduku kutokea pale mkoani Morogoro, au sio bwana? Hassan Mwakinyo ambaye amekuwa akirushiana maneno ama madongo mbalimbali na Twaha Kiduku, lakini watu hawa wawili bwana bado hawajawahi kupata nafasi ya kuweza kukatana ngebe ama kukatana ndimi zao, yani kuweza kupigana ama kupata sparring ya pamoja na nini na vitu kama hivyo, ambapo Mwakinyo amekuwa akizungumza hilo, lakini pia Kiduku pia naye amekuwa akizungumza hilo, lakini Mwakinyo yeye amekuwa akikanusha na kusema kwamba Kiduku sio bondia wa aina yake ama sio bondia wa type yake. Kupitia Instagram akaunti yake Hassan Mwakinyo ameandika kitu ambacho kilichoenda kupelekea kuwa inaweza ikawa ni dongo ama maneno ambayo yanamlenga moja kwa moja bondia mwenzake ambaye ni Twaha Kiduku kutokea pale Morogoro, na kusema kwamba katika soka la Tanzania wapinzani ni wawili tu ambao ni Simba na Yanga. Alafu amesema katika boxing ya Tanzania hakuna mpinzani zaidi ya yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo, kitu ambacho kimeweza kuzua comments nyingi, kuweza kuzua mijadala mingi kwamba kwa nini Mwakinyo yeye ndiye ambaye anajiona namba moja, yeye ndiyo top katika boxing ya Tanzania, ambapo wapo maboxing ambao maboksa wengi ikiwemo Twaha Kiduku, Dullah Mbabe, lakini pia wakina Ibra Krasi, wakina nani, boxer wengi sana. Kwa hivyo comments zikawa nyingi sana pale, nikaona si mbaya kuja kushare na wewe huu ujumbe ambao Hassan Mwakinyo ameweza kutuma kwenda kwa maboxers wote wa Tanzania kwamba yeye ndiye namba moja. Ukizungumzia boxing ya Tanzania basi unamwangalia moja kwa moja Hassan Mwakinyo. Wewe una kipi cha kuzungumza juu ya hili ambalo Mwakinyo ameweza kutusanua leo hii na kutuelezea hayo yote na kuweza kuzua mijadala, wale timu Kiduku, timu nani, timu nani, tiririka kwenye comment section kisha uniambie una yapi ya kuzungumza. Hii ni Perfect Bongo TV, lakini pia kama unamkubali Mwakinyo drop your comment kupitia comment section kisha tuweze kwenda sawa zaidi. Na hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza na kuwa mwanafamilia wetu kwa kuweza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania.